Nawakaribisha kwa sabato nyingine ya leo, ikiwa ni sabato takatifu ya Bwana, tuweze kusikiza neno la Bwana. Nawakaribisha asubuhi hii ya leo, na kabla ya lolote tuweze kuamini na tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru masaa haya mchana, tuendapo kusikia neno lako, uwe pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Leo hii tungependa kuweza kusikiza kuna uwezo ndani ya Yesu Kristo. Ningependa tuweze kushiriki neno katika kitabu cha Yohana sura yake ya 5, tukianza na aya ya kwanza na kuendelea, ili tupate kujua ya kwamba Mungu ana msaada wa aina gani katika maisha yetu. Mungu anatusaidia kivipi katika maisha yetu. Hebu na tuweze kupata somo lenyewe katika kitabu cha Yohana sura ya 5. Inasema, na baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Neno la Bwana linatuambia kwamba kulikuwa na mtu mmoja pale Bethesda ambaye alikuwa ni mgonjwa, na ugonjwa wake ulikuwa ni miaka 38, na mtu huyu alikuwa hawezi hata kujiondoa. Unapoangalia katika historia ya mahali pale ambapo ni Yerusalemu, pale katika matao matano kuna kila kidimbwi, kuna yale maji ambaye mara moja malaika alikuwa anakuja anayatibua yale maji, na alipokuja akayatibua, mtu wa kwanza kuingia katika yale maji alipona ugonjwa wake wote, kama ni homa, kama ni malaria, kama ni ukimwi, ugonjwa wowote uwao ule, mtu alipona mara hiyo. Lakini pale kisimani kuna watu ambao walikuwa wanakuja, labda tu ako na homa kidogo, labda anaumwa na kichwa kidogo, anakuja anasongea pale maji, akiona malaika tu ameingia pale anajitumbukiza ndani. Yule mgonjwa ambaye alikuwa mgonjwa wa miaka 38 akawa hawezi hata kujisongeza, maana anapotaka kujisongeza mtu mwingine anaingia mbele yake na anakwisha kupona mbele yake, maana ilikuwa ni mtu mmoja kwa mara moja. Ningependa kukumbusha ndugu yangu kwamba mtu huyu alikuwa hata amekuwa ni mtu mzima. Mtu wa miaka 38 ikiwa hawezi, huenda hata alizaliwa akiwa amepooza, huenda alikuwa kiwete, labda akiwa mdogo akaanguka akawa kiwete, akawa hawezi. Inaonekana hata hakuwa na familia, hakuwa na mtu wa kuweza kumsindikiza kuingia pale ndani ya maji. Na isitoshe, pale pale kulikuwa na watu ambao walikuwa na watu wao, walikuwa wanaletwa na watu wao vizuri sana, wanakuja wanamsaidia kumtumbukiza ndani ya maji anapotibuka. Lakini huyu mtu aliyekuwa mgonjwa miaka 38 hakuwahi kuwa na mtu hata mmoja. Yesu akawa amefahamu ya kuwa mtu ule alikuwa mgonjwa kwa miaka 38, akamwendea akamwambia, je, wataka kuwa mzima? Hata leo hii ninajua kuna watu ambao labda wameshikwa na shida mbalimbali, wako na magonjwa yasiyotibika, wako na magonjwa yanayosumbua, na Mungu anawauliza, je, unataka kupona? Kuna watu ambao wanasumbuliwa na mambo mengi, wanasumbuliwa hata na shida za kiuchumi, wanasumbuliwa hata na shida za familia, na wanaulizwa, je, unataka kuwa mzima? Watu hawa Yesu leo hii anakuita, anakuuliza, je, wataka kuwa mzima? Lakini sisi kama yule mtu aliyekuwa mgonjwa miaka 38 akauliza, alipoulizwa swali hilo, je, wataka kuwa mzima? Alisema tu neno moja, mimi sina mtu. Pengine umekuwa ukiulizwa, je, wataka kazi? Ukawa unasema sina mtu, sina mtu ninayemjua pale kazini, sina mtu wa cheo, sijui hata mbunge wetu, sijui yeyote, je, nifanye nini? Yesu anakuuliza, Je, wataka kuwa mzima? Imefika wakati wa wewe na mimi kutokiri tena na kusema sina mtu, maana ni Yesu anapouliza, yeye ndiye mtu anayetaka kukusaidia. Mtu huyu ambaye alikuwa ametaabika kwa miaka 38, Yesu alipomuuliza akasema sina mtu. Ni kweli alikuwa ametaabika kwa miaka 38 akiwa hana mtu hata mmoja wa kumsaidia. Kuna wale ambao walikuwa wanakuja hata na mikongojo, wengine wanakuja na mashangazi zao, wajomba zao, wazazi wao, watoto wao, wanakuja kuwasindikiza ili kuwaweka ndani ya maji yanapotibuliwa. Lakini huyu mtu inaonekana hata kuwa na familia, alikuwa neglected, alikuwa deserted, alikuwa lonely, alikuwa ni mtu wa upweke nyingi. Lakini Yesu alipomkujia akamuuliza wataka kuwa mzima, alipokubali tu Yesu amsaidie, mtu yule akawa saa hiyo hiyo timamu. Hakungoja malaika kuweza kutibua, hakungoja malaika kuweza kumsaidia, bali Yesu alimtosheleza. Usingoje mbunge wako, usingoje MCA wako, usingoje governor, usingoje mtu yeyote pale kazini aweze kukusaidia. Usingoje hata marafiki kuweza kukuvukisha daraja moja ama nyingine. Usingoje miujiza yeyote. Leo hii Yesu anataka kuwa msaada wako. Yesu anataka kukuokoa. Yesu anataka kukupigania. Ndiposa katika kitabu hicho cha Yohana, Yesu anapouliza, je, wataka kuwa mzima? Mtu yule akawa anasema hana mtu. Yesu akamwambia, inuka, jitwike godoro lako na uende. Wewe ambao uko na masomo yako, umetembea na CV yako, ni wakati wa kusema inuka, shika CV yako, nenda upate kazi Yesu amekutayarishia. Wewe umekuwa ukitafuta mchumba, ni wakati wako wa kuamka kwa imani. Jitwike godoro lako, nenda, Mungu akupatie riziki ambayo amekupatia, akupe mchumba ambaye amekupatia, akupe afya. Wewe ambao umetaabika na ugonjwa wa corona, na kutangazia amka, inuka, maana Bwana amekuponya. Leo hii ningetaka kukupatia suluhisho ambapo tumepata pale katika kitabu cha Yohana sura yake ya 5, Mungu anapomwambia kwamba inuka, jitwike godoro lako na uende, yule mtu hakusita sita. Ni wakati wa wewe kutofikiria kwamba watu watanidhania nini. Je, si watu wataniona hata mguu wangu haujaguswa na maji watanishangaa nimeguswa? Hata watu walimshangaa kweli yule mtu, maana hakuna mahali maji ilimguza. Yesu alipomwambia jitwike godoro lako, haikuwa wakati wa kusema sasa Yesu unisaidie nijiingize kwenye maji. Sio wakati wako tena wa kufuata zile protocol zilizowekwa na watu, sio wakati wako wa kufuata zile taratibu zilizowekwa na watu. Ni wakati wako wa kuamka na imani na kumwendea Yesu na kufanya kile Yesu anakuita siku ya leo. Kwa imani muamini huyu Yesu, umpokee ndani ya maisha yako. Anapozungumza nawe uwe tayari kusikia sauti ya Mungu. Kuna watu ambao Mungu anaponena katika neno lake takatifu, anapokuambia jifanyie kitu fulani, unakaa tu pale unasema mimi nangoja kufanyiwa hivi, mimi nangoja kuwekwa ndani ya maji, mimi nangoja msaada wa aina hii. Yesu anapoongea, jifundishe kusikia sauti ya Mungu, jitwike godoro lako na uende. Jambo la pili, unaposoma kuanzia mstari wa 10 na kuendelea, unapata ya kwamba kwa sababu ilikuwa ni siku ya Sabato, baada ya yule mtu kupona, kuna watu wengi sana walianza kulalamika. Kuna watu wanapopona, watu wanapoanza kufurahia ile uwepo, watu wanapoanza kufurahi katika familia na kupata watoto, wale ambao walikuwa wameambiwa kwamba hautapata watoto, Yesu leo anakuambia kwamba utazaa, unazaa kweli, mpaka watu wanakasirika. Yule mtu alipoanza kubeba godoro lake, watu wakaanza kumbisha. Badala waseme haleluya, Bwana amekuponya, wanaanza kumwambia unajua leo ni Sabato, mbona unabeba beba na godoro? Kuna watu watakasirika utakapoanza kubarikiwa. Kuna watu ambao wanadhani ya kwamba hautaolewa, utakapokuwa umeolewa, utakapokuwa umepata watoto, utakapokuwa umepata kazi nzuri, utakapo umeimarika kiafya, kuna watu watakaolalamika. Kuna watu watakaolalamika katika maisha yao, lakini usiangalie nyuma, muangalie Yesu. Mwangalie Yesu ambaye ni suluhisho lake la pekee. Ndugu mtazamaji, ninakusihi leo hii unapotafakari, mtu ameteseka miaka 38. Huenda hata wazazi wake walipokuwa wakimlea, walimlea mpaka wakafika wakati walikuja wakaaga dunia. Huenda hakukuzaliwa na mtoto mwingine katika familia hiyo, ama huenda mtu huyo alikuwa ametupwa. Haijalishi historia yako ni ya aina gani, haijalishi background yako ni ya aina gani, lakini Mungu anapoamua na kuazimia kukubariki, baraka zake ni za ajabu, baraka zake ni tele. Mtu yule aliposhika godoro lake na kuanza kwenda, watu wakalalamika, mtu huyu Hata wakawa wanamwambia kwamba huyo mtu ni mwenye dhambi, lakini hakuangalia nyuma. Haijalishi watu watakuambia kwamba hiyo ni mapepo, hiyo sijui ni nini. Haijalishi watu watakuangalia kivipi ama waseme nini juu yako ama juu ya uponyaji wako. Lakini leo hii ningetaka kuomba pamoja na wewe. Ujue ya kwamba kuna Mungu anayekusikia, kuna Mungu anayekusamehe, kuna Mungu anayeokoa, kuna Mungu aliye msaada wa pekee ndani ya Yesu Kristo. Neno ile ambalo unalipitia, changamoto ile unalolipitia, ningependa kuomba na wewe. Ujue ya kwamba kuna Mungu anayejali, kuna Mungu anayeokoa. Funga macho popote ulipo, na maombi ambayo umewasilisha mbele za Mungu ameyasikia. Tuweze kuamini na kuomba. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Baba kwa sababu umetusikiza na unajua taabu tunayopitia. Kama vile ulivyogundua kwamba kuna mtu pale katika birika ambaye amekaa muda wa miaka 38 hana msaada, ukakuwa msaada kwake. Tazama sasa hivi kuna mtu hana mtu wa kumwasilisha kwa kazi, kuna mtu hata hana mtu wa kumsaidia kumpeleka hospitali, kuna mtu ambaye familia yake ina changamoto, kuna mtu ambaye ndoa yake ina changamoto, kuna mtu ambaye watoto wake wako na changamoto. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ingilia kati, nenda ukamuokoe. Kuna wale ambao wanajisikia miili yao maumivu, kawaponya katika jina la Yesu Kristo. Hata katika janga hili la korona, hatuna mtu wa kutupa msaada, ila Mungu tunahitaji dawa kutoka kwako. Unaposema jitwike godoro, tusimame na uponye nchi yetu leo hii. Asante kwa sababu unatutetea Baba, tetea familia zetu, tetea watoto wetu, tetea nchi yetu na utetee kanisa lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Mungu akubariki.